Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo tunaendelea na tafsiri ya surati Yasin na tuko katika aya ya 51. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanufikha fi sur fa idha hum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun, na itapulizwa suri ghafla wao min al-ajdathi, kutoka katika makaburi ila rabbihim yansilun, kwa Bwana wao wanakimbilia. Hiyo suri itakapopulizwa, basi watu watatoka kwenye makaburi yao wanakimbia mbio. Tena mtu hajui huko anakokwenda. Ukienda ukamkamata unamwambia unakwenda wapi, anasema sijui, lakini hizo mbio kama anakimbia simba, sawa eh? Lakini hakuna mahali pa kukimbilia, sawa eh. Ila rabbika yaumaidhinil mustaqarru, katika aya nyingine, sawa. Kwa Bwana wako siku hiyo ndio sehemu ya kutulia, sawa eh? Wanufikha fi suri, itaviviwa suri au itapulizwa suri au litapulizwa baragumu, kutokana na ukubwa wa hicho kitu kimekuwa na majina mengi. Ndio wataalamu wanasema kathratul asmai tadullu ala sharafil musamma, wingi wa majina unajulisha juu ya utukufu wa hicho kinachotajwa au tuhubitu au inakiporomosha. Pengine kitu kikiwa kikubwa sana, kitukufu sana, huwa kinakuwa na majina mengi, sawa eh? Lakini vile vile hata kikiwa kibaya sana kinakuwa na majina mengi vile vile, sawa eh? Mtu akiwa ni mnywaji pombe pia anakuwa na majina mengi eh? Yule bwana anakunywa, huu ni komba yule, sawa. Yule anakunywa sijui kama ndege gani, sawa. Kwa hiyo anasema qalu ya wailana man ba'athana, watasema ya wailana, ole wetu, man ba'athana min marqadina, ni nani aliyetufufua kutoka katika makazi yetu, kutoka katika malazi yetu. Man ba'athana, ni nani aliyetufufua min marqadina, kutoka katika sehemu zetu tulizolala, yani katika makaburi yetu. Mungu mwenyewe asema hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun, haya ndiyo yale aliyoyaahidi Mwenyezi Mungu, wa sadaqa almursalun, wakasema kweli mitume juu ya siku hii ya Kiyama. Kwa leo ndio siku ile mliyokuwa mmeahidiwa, huko ndiko mnakokimbilia huko. Hilo ndio jambo ambalo limefanya nyinyi leo mmefufuliwa, sawa eh? Anasema in kanat illa sayhatan wahida fa idha hum jami'un ladaina muhdarun. In kanat, haikuwa hiyo siku ya Kiyama illa sayhatan wahida, isipokuwa ni ukelele mmoja tu. Fa idha hum jami'un ladaina muhdarun, ghafla watu wote ni wenye kuhudhuria mbele yetu. Mwenyezi Mungu asema katika ile namna ya kuwafufua watu, wala Mungu hapati tabu kwamba atume malaika na machepe na majembe wakafukue, wengine wanachimba, wengine wanaondoa mchanga, eti ndio bana. Wewe ukitaka kufukua kitu ndio kifukia hapo ni nini, utapata tabu sana. Mwenyezi Mungu hapati tabu katika kuwafufua watu, sawa. Ataamrisha malaika tu apulize hiyo baragumu, hiyo parapanda au hiyo suri na majina chungu nzima, sawa. Kwa watu wote hao wamekuja, sawa. Ikanat illa sayhatan wahida, hakikuwa hicho kiyama illa sayhatan wahida, isipokuwa ni ukelele mmoja tu. Fa idhahum jami'un ladaina muhdarun, ghafla watu wote wameshakuja mbele yetu. Falyauma la tudhlamu nafsun shay'a wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Mwenyezi Mungu anawaambia hivi leo, la tudhlamu nafsun shay'a, haitadhulumiwa nafsi yoyote kitu chochote. Wala tujizauna, na wala hamtalipwa illa ma kuntum taamalun, ila yale mliyokuwa mkiyafanya. Haiwezekani mtu alipwe jambo ambalo hakulifanya. Mungu hawezi kuchanganyikiwa. Mtu asije akaona kwamba wingi huu tuseme Mungu atadhibiti kila mtu. Hapana. Ikiwa tu wewe simu yako inaweza ikadhibiti hesabu, wewe mwenyewe bidhaa zako huwezi ukapoteza hesabu. Unamfahamu mtu aliyekudhulumu, unamfahamu mtu aliyekutekelezea mahesabu yako vizuri kwa biashara yako ndogo, inakuwaje Mwenyezi Mungu ashindwe kudhibiti mahesabu? Lakini wakati huo huo atashindwaje Mwenyezi Mungu kudhibiti mahesabu yako wewe? Mbona Mungu hakushindwa kudhibiti chakula chako? Mbona Mungu hakushindwa kudhibiti ajali zako? Mbona Mungu hakushindwa kudhibiti pumzi zako wewe? Itakuwaje Mwenyezi Mungu aweze wewe kudhibiti riziki zako za miaka 60 mpaka 70, leo aje kushindwa kudhibiti mambo yako uliyoyafanya machafu? Kwa anasema falyauma la tudhlam nafsun shay'a, hivi leo haitaweza kudhulumiwa nafsi yoyote kitu chochote. Wala tujizauna illa ma kuntum ta'malun, na wala hamtalipwa ila kwa wale mliokuwa mkiyafanya. Akaendelea akasema, inna ashaba aljannati alyawma fi shughulin fakihun, hakika watu wa peponi hivi leo watakuwa katika shughuli fakihun, hali ya kuwa ni wenye kufurahi. Shughuli hizo ni shughuli za kushughulikia starehe zao, sawa eh? Tena sio wao tu, Mungu anabainisha humu wa azwajuhum, wao wa azwajuhum, na wake zao, fi dhilalin ala al-araiki muttakiun, katika vivuli, ala al-araiki, wakiwa juu ya makochi, muttakiun, wenye kuegamia, wameegamia kwenye sofa, mikochi mikubwa mikubwa, ukiingia mpaka kiuno, mpaka kwenye mabega, wasikia viti, wasikia makochi, wasikia sofa, ndio hizo bwana. Lahum fiha fakihatu wa lahum ma yadaun, watapata humo kila namna namna za matunda, walahum ma yadaun, na wana kila wanachokidai humo, kila wanachokiagiza watakipata. Haiwezekani katika pepo mtu akaagiza jambo akaambiwa hilo halipo, sawa eh? Katika vyakula, katika matunda, sawa. Sio kama duniani unaweza kwenda hotelini, hoteli kubwa, hoteli ya kitalii, hoteli ya nyota 5, ukaagiza, unaweza ukaagiza mlenda ukakosa mlenda, sawa, ukakosa, ukaagiza dagaa ukakosa, sawa, mpaka ukashangaa, si nimeambiwa hii ni hoteli ya kitalii na kila jambo? Hapana, duniani huwezi ukapata kila kitu unachokitaka wewe, lakini katika pepo ushahidi upo, aya iliyosema kwamba ndani ya pepo kuna kila kitu ambacho inatamani nafsi, wataladhul ayun, na jicho linapata ladha kwa kukitazama kitu hicho. Kila ambacho wewe unaburudika kwa kukitazama kitakuwepo, kila ambacho unaona raha kwa kukila, ukikiagiza kinakuja. Ushahidi ndio huu, anasema lahum fiha fakiha, wana katika pepo matunda walahum ma yadaun, sawa, wana katika pepo kila aina ya matunda, walahum ma yadaun, na watakuwa na kila ambacho watakiagiza. Nataka ubuyu mimi, nataka ubuyu mimi huku duniani ni mpenzi wa ubuyu. Huku peponi kutakuwa na ubuyu, utakuwepo bwana, utauagiza ubuyu, utakuja na rangi tofauti usizozitarajia. Ubuyu huu ni mzuri, wanukia, tena umepakwa rangi ya njano, huu nyekundu, huu wa kijani, huu na bluu, huu wa zambarau. Kila rangi ambayo wewe unaijua na usioijua itakuja.
Sawa. Salamu qaula min rabbir rahim. Salamu, amani tupu, qaula min rabbir rahim, ambayo kwamba ni maneno yatokayo min rabbir rahim, kutoka kwa Bwana mlezi, rahimun, mwingi wa huruma. Maneno ya peponi ni maneno ya amani. Kule hutaweza kusikia maneno ya laghau. Na Mwenyezi Mungu atawatolea salamu watu wa peponi, sawa eh? Lakini vile vile ina maana ya kwamba ni amani tupu katika pepo, sawa. Salamu kaula min rabbir rahim, hiyo ndiyo kauli itokayo kwa Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu, sawa eh?